Mwana Hasbilioni, baada ya Zari kushindwa kuhudhuria kwenye Zari All White Party ambayo imefanyika kutokea kule nchini Uingereza, wakati yeye ndo mwandaaji mkuu, yaani ndo steering wa tukio zima, amejitokeza na kuweza kutoa sababu za msingi ambazo zimepelekea yeye kutofika eneo la tukio. Sababu ya kwanza ambayo Zari amesema imesababisha yeye asitokee ni kwa sababu promota hajatekeleza majukumu yale ambayo walikuwa wameongea. Akasema hakukuwa na msingi wa yeye kutoka hotelini na kwenda kule club ambapo ilikuwa inatakiwa ifanyike wakati promota hajatimiza matakwa ya Zari. Mambo yakavurugika kuanzia hapo na vitu vikaenda ndivyo sivyo kuanzia hapo. Kwa mjibu wa kile ambacho amekizungumza, kwa mjibu wa yale ambayo pia alikuwa anaendelea mitandaoni, kwanza Zari ameomba watu wasipotoshwe na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu anajua watu watazungumza mengi, mapromota watajitokeza na wao watatoa sababu zao, lakini kutakuwa na mambo mengi ambayo yataendelea kwenye hilo. Kwa hiyo Zari alichokiomba ni kwamba watu wamsikilize yeye, na hizi ndo sababu ambazo yeye anazitoa za yeye kutoenda eneo la tukio. Sababu ya kwanza, Zari anakuambia kwamba hajaenda kwa sababu promota ameshindwa kutimiza ahadi ya makubaliano yao. Na Zari anasema kwamba miongoni mwa vitu vilivyosababisha yote yajitokeze ni kwa sababu ile ni biashara. Yaani ile ni biashara na promota hajaliona hilo. Baada ya kushindwa kutekeleza na baada ya kushindwa kuwa na mazungumzo mazuri, Zari ameona ni bora aachane nayo, aendelee na mambo mengine hotelini. Alikuwa yeye na mpenzi wake, basi vingine viendelee. Lakini kwenda pale, no, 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 ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Nimeisikiliza pia live ambayo Gigy Money alienda nayo hewani akawa analalamika. Alisema miongoni mwa vitu ambavyo yeye amejutia kwenda ni baada ya kuona hilo jambo halijafanyika. Watu walijaa, watu walikuwa ni wengi, lakini haikwenda vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kwenda kwa sababu watu wanamjua Gigy Money. Gigy Money ndio mhusika mkuu kwenye hilo, lakini Gigy Money kwa jinsi anavyozungumza kwenye white part, anayefahamika zaidi ni Zari, na Zari ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo Rayvanny akiwa anafahamika, lakini ile haikuwa event yake, kwa hiyo hakuwa na nguvu kihivyo. Gigy Money akiwa anafahamika, ile alikuwa hana nguvu kwa sababu sio mhusika mkuu. Kwa hiyo Gigy Money akajuta sana, lakini Zari amejitokeza na amezungumza hayo. Sababu ya White All Party kutofanyika vizuri ni kwa sababu ya promoter.
Usisahau kusubscribe, kulike